Maafisa kliniki wameanza mgomo wao hii leo huku mgomo wa madaktari unaoendelea nao pia ukiingia siku ya 19. Huduma za matibabu zikitatizika katika hospitali kadhaa za umma nchini. Katika hospitali ya kaunti ya Kisumu ni idadi ndogo ya wagonjwa waliofika kutafuta matibabu katika hospitali hiyo, huku wauguzi na wanafunzi wauguzi na wauguzi ndio wakionekana wanatoa huduma za dharura. Hali pia imesalia hivyo hivyo yenye shughuli chache katika hospitali ya Kaptet, kaunti ya Kericho, ambako madaktari na maafisa kliniki hawako kazini. Maafisa wa kliniki hapo jana walitangaza mgomo wao wakitaka serikali kuu na zile za kaunti kushughulikia matakwa yao.
Kwa hivyo naumia sana na nasononeka sana moyoni mwangu kwa hii serikali yetu tukufu ambaye ilichaguliwa na wagonjwa na madaktari. Lakini sasa rais wetu mpendwa Bwana William Samoei daktari, tunamuomba yeye pia ajali maslahi ya madaktari wetu pamoja na wagonjwa. Watu wote walimpigia kura, tulimpigia kura. Siwezi kusema kama sisi wagonjwa tukumpigia kura wala madaktari hawakumpigia kura. Na ni halali watu waombe haki yao. Kwa hiyo ni lazima ashughulikie madaktari wetu ndio waweze kutuhudumia vizuri. Singesumbuka, singetaabika. Mambo ya transport njiani, nimeharibu wakati, mwili nawasikia uchungu. Sasa hakuna madaktari.